Naendelea inshallah. Aya hii ya 54 Mwenyezi Mungu anatuonesha hikma kubwa ya kwamba anaumba apendavyo, yakhluqu ma yasha. Anaambia binadamu, Allahu ni Allah alladhi khalaqakum min dha'fin, aliyekuumbeni kutokana na udhaifu. Kaumbwa binadamu kutokana na udhaifu ili asije akatakabara alipokuwa na nguvu. Kumbuka, jitizame unatoka wapi, kutokana na ma'i dafiq, maji yenye kuchupa. Kutokana na udhaifu, mtoto mchanga ukilia ovyo huwezi kujisaidia kwa jambo lolote. Ungoje mtu akubebe, akunawishe, akulishe, akufanye akuvishe, akufanye kila kitu. Ukawa huna nguvu, ukenda ukenda mpaka ukainukia, unaanza kupata nguvu kidogo. Thumma baada ya muda, hajasema fa pale pale, thumma ikisha akakupa nguvu. Umefika miaka 15, 18, 20, una nguvu zako, unajitegemea, unafanya kazi, unataka kuoa, unataka kujenga, unataka kufanya nini, kuwa wakati wa nguvu unakwenda mpaka katika miaka 35, 40, 40 na bado unaweza kujitegemea na wengine wakakutegemea kwa sababu ya nguvu zako. Baadaye kidogo pap, maradhi yanaanza tena, ugonjwa huu, ugonjwa huu, mara sukari, mara moyo, mara nini, au sio, mara figo, mara halafu maradhi unaanza, njoo mwanangu, ukishatoka kazini, hebu aga ruhusa uje unipeleke hospitali. Udhaifu unaanza, au sio? Unaanza udhaifu, baadaye mwisho udhaifu unafika mpaka unakaa kwenye kitanda, ngoje mtu akubebe akupeleke choni, akurejeshe, akunawishe, akurejeshe, umekashifika. Wakati ulipokuwa ni utake wewe hata paja lako lionekane. Sasa hivi kabisa bado unaitwa mfanyakazi, na basi hatari inapokuwa mfanyakazi ya mwanamke, basi astaghfirullah. Wakati mwingine inakuwa hivyo, inakuwa hujifai katika udhaifu, la hukumbuki kitu mbele yako, kwa mwanao humjui, mkeo humjui, anakaa kuuliza kwani wewe nani? Ala, mimi mkeo fulani, mke wangu nani kwa jina lake? Wewe nafika hajui ilmu min baadi ilmi, hajui ilmu yote eh? Anageuka, Mwenyezi Mungu anamgeuza dhaifu, kama ulivyokuwa dhaifu mwanzo, tukakusaidia sisi tukakupa nguvu. Ulipokuwa nguvu, uchukue ibra, funzo kwa vile ulipotoka wapi na nakwenda wapi kwenye udhaifu tena. Basi hizi nguvu zangu nijijue asili yangu ni nini na nitakuwa nini. Ukiwa unaweza kutazama ncha mbili za mwanzo na za mwisho, basi katika nguvu zako utazitumia kwa namna unavyotaka Mwenyezi Mungu, au sio? Kama uta realize na kukumbuka natoka wapi na ninakwenda wapi, na hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu kajalia hivi, yakhluqu ma yasha, anaumba apendavyo, kwa sababu anataka kumfanya binadamu siku zote awe dhaifu, na Mwenyezi Mungu ndio nguvu, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye nguvu. Na ndio kwa maana akasema katika aya, hal ata ala linsani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, haijapita katika wakati wa maisha yake binadamu hajawa kitu chenye kutajwa. Naam, hajawa kitu chenye kutajwa. Kafika sasa hivi kawa milionea fulani, milionea mtu wangapi sio katika dunia, watatu au wanne katika ulimwengu mzima. Ndio, hebu nenda nyuma, kabla miaka 20 alikuwa kwanza anaanza business yake ndio kwanza vijimilioni vidogo, hajulikani katika nchi yake wala katika ulimwengu. Nenda bado miaka 30 40 nyuma, ndio kwanza akisoma, nani namjua? Ila wale waliokuwa wamemzunguka yeye katika klasi na mtaa wake anapokaa basi. Nenda kabla miaka 45 au ngapi, ndo kwanza mchanga, hakuna anajua ila familia yake tu. Nenda kabla miaka 50 48 49, ndo kwanza kwa tumboni, hata hajazaliwa wala watu wajui kama mamake alikuwa na mimba. Njoo kabla miaka 55, huyo mamake hajaolewa basi. Lam yakun la haja imefika hata insani, haijamjia wewe binadamu mwenye nguvu sasa hivi akajiona anatamba ulimwengu na kutaka kuua watu na kuchinja watu na kujifanya mimi Mungu kama Firauni alivyofanya na wengineo, na jeuri na dhulma. Halafu wajitizame, ilikuwa wakati lam haina min adahi lam yakun shay'an madhkura, hajawa kitu chenye kutajwa. Kwa hivyo binadamu ajue anakotoka na ajue huko anakokwenda, kama ulivyokuwa dhaifu, na atakuleesha dhaifu na atakufanyia hesabu hizo nguvu zako zitahesabiwa. Subhanallah. Kwa hivyo anasema aya hii kwa hikma kubwa Mwenyezi Mungu kafanya hivi, maumbile yetu amejalia hivyo, steji zote za kuumbwa kwa binadamu katika tumbo la mamake ametuelezea katika aya 5 katika Surat Al-Hajj na aya nyingine katika Surat Al-Mu'minun. Alafu kisha baadaye anatoka katika tumbo la mamake dhaifu, Ajitizame kaumbwa kutokana na nini. Halafu anakuja udhaifu huu, wale waliomtazama baadaye akafika na nguvu zake akadharau, hata kamdharau mamake, kamdharau babake, kamdharau dadake, kajeuri, na wengine kuwapiga wazee wao. Anasahau anatoka wapi. Hawezi kusema neno mama mtu mbele ya mwanawe. Hatuoni sisi vijana wanaofanya majumbani mwao. Mama mtu anamwogopa mtoto kama nini, asije kanifukuza katika nyumba, asije kanipiga, asije kanini. Yanafanyika haya. Ajijue binadamu anatoka katika udhaifu anakwenda katika nguvu. Hizi nguvu zinapita njia tu. Alafu thumma jaala min ba'di dha'fin quwwa, kampa nguvu baada ya udhaifu. Thumma jaala min ba'di quwwatin, baada ya nguvu zake za ujana wake anakwenda kwenye kidogo kidogo ukongwe, kamjalia dhaif dha'fan wa shayba, kampa nini? Baada ya nguvu anakuja kwenye unyonge, udhaifu, halafu kisha washaiba na ukongwe, anakonga ha? Yakhluqu ma yasha, anaumba apendavyo. Na hata katika maumbile yetu utakuta Mwenyezi Mungu amewakirimu kisiha baadhi na akawatesa kisiha wengineo. Wengine utamwona anapiga miaka 60, 65, hata habari la hana moyo presha, wala hana sukari, wala hana figo, wala hana nini, mwepesi anakwenda wafanya kazi kama mtoto wa miaka 38, 37, kisha pindukia 60, 65, wengine 70 ndo kwanza huyo anakwenda mabio, akirudi mabio, hata habari hana. Na wengine akishafika 48, 47, 50, taabani, anajikongoja, hawezi, au sio? Tayib, yule kapewa kwa hikma na huyu kapewa kwa hikma. Mwenyezi Mungu ana hikma zake, yakhluqu ma yasha, patakuja anaumba apendavyo Mwenyezi Mungu. Ajichunge mtu na Mwenyezi Mungu kwa upande ni mitihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na kwa upande mwingine dharau zetu za kuto kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Leo anaomba binadamu wakulu washrabu la tusrifu, kuleni na mnywe msifanye israfu. Watu wanafanya israfu, wanapapia mpaka mtu anakula shingo unaona imechanganyika na kichwa, tuna shepu moja, jasho linamtoka, hakubali ila sahani mbili apate kuku mmoja unusu au miwili, kuku wawili anamaliza chakula. Mtu anakaa mpaka tumbo limejaa, anafika chakula mpaka hapa, hakuna hata sehemu ya kupitisha maji. Sasa hewa itapita, na ndio desturi yake. Mchana atakula mikuku, usiku atakula mishkaki, atakula tumbo linajaa linajaa, atakula. Hebu niambie, mtu huyu anategemea akipata jambo lolote ya maradhi yanakuja baada ya miaka 10, 15, anamlaumu nani? Kwa upande binadamu anajitafutia mwenyewe, na kwa upande Mwenyezi Mungu humtia katika mitihani. Mwenyezi Mungu anafanya yakhluqu ma yasha, tunakuja sasa kwamba jingine alitafutia mwenyewe binadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemfahamisha namna gani ya kula, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaleta hadithi. Hadithi hii kama tutazingatia sisi kabisa hatutopata tabu katika maisha yetu, ila anapotaka Mwenyezi Mungu. Amesema wakati amepeleka mjumbe Misri, Muqawqas yule mkubwa wa Misri, kampa zawadi Mtume sasa, kampeleka Maria Qibtia na dadake, watu wanawake wawili, zawadi kwako na daktari huyo akusaidieni. Daktari kakaa, yule mmoja kamuoa Bi Maria kazana Ibrahim, mmoja kampa Hasan bin Thabit mshairi wake zawadi, wameoa. Haya, yule daktari kakaa mwisho akamwambia, nakuomba ya Muhammad, ya Rasulullah, niruhusu nirudi kwetu kwetu, naona sina faida hapa, watu hawana ugonjwa wala chochote. Kwa nini? Anasema hawa watu siha yao yote katika kauli hii, nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna lan nashba, sisi qaumu hatuli mpaka tuwe na njaa na tukila hatushibi. Ndio siha yote imo ndani yake hapo. Wametafsiri wapi? Kutokana na kauli wakulu washrabu la tusrifu, kuleni na mnywe wala msifanye israfu, msipindukie mpaka katika kula na kunywa. Na huku Mtume sasa anasema katika hadithi bima maana la, anasema na kwamba sisi ma mala ibnu adama wi'aan khairan min batni, hajajaza binadamu chombo kitu kibaya sana kama anapojaza tumbo lake chakula kizuri kabisa. Chukua chombo chote, chukua ndoo, tia kinyesi, chukua nini, tia uchafu wote, matope nini, au sio? Halafu chukua chakula hicho, tia biriani au chakula, chukua best kabisa. Kitu gani katika vyombo vyote hivi umetia kitu kibaya kabisa? Ndoo uliotia kinyesi au tumbo uliojaza chakula mpaka hapa? Kipi kibaya?
Ni tumbo kwa kutia chakula kizuri basi baya, kwa sababu kinyesi unaenda kukosha, ukatia mchanga kidogo na sabuni ukaikosha, kama umechukua dukani umeazima, unarejesha dukani na vile vile mpya, au sio? Lakini ulichokula kile kinabakia ndani, inafanya mashahamu, inafanya problem chungu zima katika tumbo. Akasema inatosha mtu luqaimat, yani vijitonge kwa vidole, sio kwa kajaza luqaimat yuqimna salba, basi vya vitonge vingapi vya kuweza kusimamisha uti wa mgongo wake akaweza kwenda kufanya, kwa sababu wewe kwa hujala siku nzima, mfano unajiona mnyonge, huna nguvu hata kuinuka. Ili uweze kuinuka mwili wako unahitaji uti wa mgongo upate kuinuka. Hata katumia kauli hii apate vijitonge vya kuweza kuminua uti wa mgongo wake, akaweza kusimama akaenda kufanya kazi na kurudi. Hadithi maneno mazito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana labudda failuhu, na ikiwa ndo lazima ale sana ale hiyo jitonge vilukaimat kwa vidole vitatu utaki kula basi, fathuluthun litaamihi wa thuluthun lisharabihi wa thuluthun linafasihi. Ale one third, 33 and one third, 0.3% chakula na 33% nini maji vya kulainisha vyakula ili uweze ni chakula kipite uzuri katika circulation ya blood, au sio? Sio chakula kizito bila maji itapita, unatesa arteries na veins, hizi veins zenye kupita damu, kwa sababu ndo damu yenye kuchukua chakula na chakula umekifanya kizito, jua kwa imesagwa tu kwa meno, imesagwa toka kupita katika esophagus na kwenda zake katika tumbo, stomach na kwenda chini, inasaga kila sehemu, inachukua sehemu yake, kile bakia inakuwa nzito, inafanya damu nzito, inatesa moyo, moyo unapiga kwa tabu. Sasa ndo rafiki, ndo kwamba rafiki wa moyo ni funga saumu, kwa sababu siku hiyo leo napata ofu leo, damu inapita kwa wepesi, au sio? Naam, subhanallah. Wa thuluthun lisharabi, na one third maji, wa thuluthun linafasi, na thuluth nyingine kwa ajili ya hewa. Leo sisi tunapiga biriani leo, chakula leo leo itashika adabu yake leo chakula kaliko, basi anapapia nusu ya sinia ile mpaka chakula kimefika karibu na koo, kapiga chakula 90% na soda aliwekewa ile Coca-Cola magesi matupu, anapiga mpaka inafika hapa. Hata kufuta pumzi hawezi. Sasa basi apande ngazi moja, ghorofa moja, tuzame, anahema hawezi, kajaza, hajaacha nafasi ya pumzi, atavuta vipi? Au sivyo? Hii ndio hatari ya nini? Ya upande sisi wenyewe tunadharau namna ya kula, tunadharau aina ya chakula tunachokula, tunajilia ovyo. Kwa hivyo binadamu wakati mwingine anajitafutia mwenyewe mambo mengine, au sio? Kwa hivyo tunasimama katika aya hii, bado iko dakika 3. Aya hii tunasimama hapa kwamba Mwenyezi Mungu anaumba, yakhluqu ma yasha wa huwa alalim, anajua kwa ilmu yake, alalim kwa hukumu yake, anapohukumu kupitisha jambo na kuumba kwake na utekelezaji wake wa mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhakim, amehukumu kwa kila alichokiumba kiwe namna gani, na kwa kudra yake alqadir, kwa kudra yake na uwezo wake hutekeleza kila anachokitaka Mwenyezi Mungu. Nafadha Allahu ma yasha, hutekeleza Allah kile anachokitaka. Wallahi hatuna haja kwenda mbio sana, kwa sababu hizi aya kama tunazifahamu maana yake, tunajua alaka yetu baina sisi na Mola wetu, na tunajua imani kwa njia gani na upotofu kwa njia gani, ili tuepukane na upotofu, na Mwenyezi Mungu atutie katika imani zaidi, tupate kuiona njia yake ili tupate radhi zake Mwenyezi Mungu. Allahumma ij'al Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa dhahaba hammina wa ghammina. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا لا حجة علينا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. اللهم تقبل منا أعمالنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم حبب إلينا الإيمان زينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من المهتدين رب العالمين. اللهم فرج كربنا. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا ما نخاف برحمتك وفضلك يا لطيف يا رحمن يا رحيم. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة والقبول. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر Ila alladhina amanu wa amilu salihat.